Na mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, jina langu ni Henry George Ruhamba ama mtoto wa mwalimu, na leo katika mchaka mchaka ya Bongo Yetu TV utapata kufahamu taasisi ya kudhibiti ubora mbegu Tanzania kwa maana ya TOSCI. Utapata kufahamu TOSCI ni nini, utapata kufahamu TOSCI inatekeleza majukumu yapi, utapata kufahamu namna gani uweze kutambua mbegu bora na mbegu feki kwa maana ya bandia. Lakini TOSCI watakwambia mbegu bora ni ipi na mbegu feki ni ipi. Baki na Bongo Yetu TV Online, Bongo Yetu TV, uzalendo nguzo yetu. Lakini mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kushare ili wa kwanza kupata habari na matukio pindi tutapokuwa tukaweka. Langu jina ni Henry George Ruhamba ama mtoto wa mwalimu. Tukianza na TOSCI. TOSCI ni taasisi inayodhibiti ubora wa mbegu Tanzania. Ipo chini ya Wizara ya Kilimo. TOSCI ina ofisi za kanda katika miji ya Arusha, Mwanza, Njombe na Mtwara. Pia majukumu ya TOSCI sasa tupate kuyafahamu mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online. Kwanza kabisa TOSCI ina kudhibiti ubora mbegu zinazozalishwa hapa nchini na zinazotoka nje ya nchi kama ifuatavyo. Lakini kuhakiki upya na sifa za aina mpya za mbegu ndio majukumu ya TOSCI. Lakini pia kusajili wazalishaji wa mbegu madaraja yote na mfumo wa mbegu za wakulima wadogo QDS. Madaraja hayo ni ya awali pre-basic na madaraja ya msingi basic na daraja la kuthibitishwa C1 na C2. Mbegu hizo huzalishwa na wakala wa mbegu za kilimo kwa maana ya ASA, vituo vya utafiti TARI na makampuni binafsi yaliyosajiliwa. Lakini pia jukumu jingine la TOSCI kukagua mashamba yaliyosajiliwa ya uzalishaji wa mbegu. TOSCI pia wana jukumu hilo, mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online. Kwa mfano ukaguzi wa mbegu za ufuta, ukaguzi wa mashamba ya mihogo, ukaguzi wa mashamba ya mbegu za mpunga, hali kadhalika na mambo mengi sana ambayo yanajihusisha na mbegu. Lakini pia TOSCI ina jukumu jingine la kupima ubora wa mbegu katika maabara, kuthibitisha viwango vya usafi, utoaji, unyevu na afya ya mbegu. Hilo pia wanafanya TOSCI. Jukumu jingine la taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI ni ukaguzi wa mbegu kabla na baada ya kuingia kwenye masoko. Hilo pia wanafanya. Uchukuaji wa sampuli kwa ajili ya kupima ubora kwenye maabara. Mtazamaji, nilikuambia sasa utapata kufahamu jinsi gani ambavyo taasisi ya kudhibiti ubora mbegu Tanzania TOSCI ni namna gani sasa ambavyo unaweza kutambua mbegu zisizo na ubora na mbegu bandia kwa maana feki. Hapa TOSCI wanakueleza, wanakuambia matumizi ya mbegu zisizo na ubora na mbegu bandia kwa maana ya feki yamesababisha wakulima wengi kupoteza kipato kwa kupata mazao hafifu na hata kutopata mavuno kabisa. Sheria ya mbegu ya mwaka 2023 inamlinda mkulima asiuziwe mbegu feki zisizo na ubora kwa maana ya bandia. Pamoja na kuthibitisha ubora wa mbegu, TOSCI ina jukumu la kusimamia utekelezaji wa sheria hiyo ili kumlinda mkulima asiuziwe mbegu zisizo bora na mbegu feki. Unaona mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, TOSCI pia inasimamia sheria ya kumlinda mkulima asiuziwe mbegu feki ama mbegu bandia. Kwa hiyo pia inatekeleza jukumu hilo. Kwa hiyo inasimamia sheria ya mkulima kulindwa katika kuuziwa kitu feki mbegu yani. Sasa ona kabisa kwamba TOSCI ipo kwa ajili ya kumsaidia mkulima aweze kupata mazao bora na kupata mimea iliyo bora kabisa. Na sasa tuangazie mambo muhimu ya kuzingatia. Kwanza kabisa ni kununua mbegu iliyoidhinishwa kupandwa katika ukanda wako. TOSCI pia hili wanatoa elimu ya mkulima kumshauri namna gani sasa hii mbegu unaweza ukapanda kwa kupata mazao mengi. Lakini pia kununua mbegu iliyo kwenye kifungashio, kwa maana ya mfuko halisi ambayo haijafunguliwa na chenye maelezo yafuatayo. Moja, lazima iwe na jina la kampuni ama msambazaji, fungu la mbegu lot number, lakini pia aina ya jamii ya zao, Asilimia ya utoaji, asilimia ya usafi, tarehe ya kupimwa ubora maabara. Nunua mbegu iliyo na lebo ya TOSCI. Kwa hiyo hakikisha mkulima na mwananchi unaponunua mbegu iwe na lebo ya TOSCI kwa maana ya ubora wa mazao yako. Lakini pia nunua mbegu kutoka kwa muuzaji au wakala aliye na cheti cha kuuza mbegu kutoka TOSCI, yaani Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania, na pia uhakikishe unapewa risiti. Mtazamaji na mkulima, hakikisha unafuata hivyo. Lakini pia TOSCI imeweka angalizo moja, tunza risiti na vifungashio vya mbegu ulivyotumia kama vielelezo iwapo tatizo litakalojitokeza. Lakini pia TOSCI imetoa angalizo endapo tatizo litajitokeza katika mbegu ulizozitumia, tafuta ushauri kutoka kwa bwana shamba wako au TOSCI. Hakikisha mbegu iliyobaki, vifungashio vilivyo na visivyofunguliwa imepimwa uotaji kabla ya kupandwa. Kipimo cha utoaji kupimwa kila baada ya miezi 7. Lakini pia usibahatishe ubora wa mbegu, tumia mbegu iliyothibitishwa ubora na yenye lebo ya TOSCI. Lakini kubwa zaidi, Taasisi ya Kudhibiti Ubora Mbegu Tanzania TOSCI imeweza kushiriki maonyesho ya kitaifa ya Nane Nane katika viwanja vya Nzuguni jiji la Dodoma. Na mgeni rasmi wa tukio hilo alikuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Na moja viongozi mahiri wa TOSCI walioshiriki katika maonyesho hayo alikuwepo Nyasebwa Chimagu. Huyu ni mkurugenzi kuu wa Taasisi ya Kudhibiti Ubora Mbegu TOSCI. Lakini pia alikuwepo Dr. Nora Raimo na Zera Mwankemwa, afisa udhibiti wa ubora wa mbegu kutoka TOSCI pia alikuwepo. Kwa hiyo ni elimu ambayo wametoa kubwa sana kwa wananchi, kwa wakulima katika mabanda yao ya maonesho hapo Dodoma. Ndugu mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, jina langu Henry George Ruhamba, na leo nilikuletea majukumu ya TOSCI, lakini pia umeweza kufahamu TOSCI ni nini. Umeweza kufahamu nini mkulima unatakiwa kifanye. Cha msingi, mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata habari na matukio. Bye bye. Baki na Bongo Yetu TV. Bongo Yetu TV, uzalendo nguzo yetu.